Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii. Leo nimepata fursa ya kukutana na shabiki wa Simba Cholo hapa. Nienda kupiga naye story kuhusiana na swala zima la wachezaji kusajiliwa kwenye vilabu mbalimbali, lakini kubwa ambalo linatikisa kichwa hivi sasa ni baadhi ya wachezaji kuendelea kutimuka ndani ya klabu ya Simba, lakini vile vile Simba kupigwa chini kwenye usajili wa Musa Conte ambaye amesajiliwa kunako klabu ya Young Africans akitokea Sfaxien, timu kutoka kule nchini Tunisia. Bwana Cholo, mambo vipi bwana?
Hai bwana, poa sana.
Mambo yanakwenda?
Ah, hivyo hivyo mambo yanaenda.
Naona unaongea kinyonge sana bwana. Sio tamaduni yako bwana Cholo bwana.
Na nasikitishwa na mambo ambayo yanaendelea. Yaani sijategemea kabisa ningeiona timu yangu mimi Simba Sports Club mwisho wa msimu inafanya anayoyafanya.
Mambo gani tena bwana Cholo?
Ah, ndo kama hivi unaona wachezaji wanaondoka, tunaenda mwakani naamini kabisa tunaenda kujenga tena timu.
Mwakani mmejenga tena timu.
Yaani kuna scenario inakuwa ni ile ile tu, Simba inajenga timu kwa sababu huwezi kuondoa wachezaji watano sita kwenye kikosi afu ukategemea uingize tena wapya alafu ukashindane kirahisi hivyo. Kila kitu ni project, hauwezi tu kwa hata nyumba ingekuwa inajengwa siku moja tu imekamilika, watu wangekuwa wanajenga nyumba kwa siku wanalala. Lakini haiko hivyo, maana yake utaanza taratibu, utachimba msingi, utapiga foundation, unatulia, unaenda unapandisha ukuta, unapiga linta, unatulia, unaenda mpaka unapaua. Lakini sasa sisi tunataka tuzuke, yani tumezuka tayari, Simba anatishia, hamna timu ambayo iliwahi kuwa hivyo.
Kwa hiyo kuna makosa yanafanyika ndani ya klabu ya Simba.
Tena makubwa sana.
Hebu tuambie bwana Cholo, makosa gani ambayo yanafanyika hivi sasa ndani ya klabu ya Simba?
Cha kwanza ni na viongozi wanaonyesha kabisa ni namna gani wanasikiliza maneno ya nje. Yaani maneno ya mashabiki, wachambuzi na nini, sio wao wenyewe kwamba wanafanya analysis zao kama viongozi kuangalia namna timu inavyoendeshwa. Wanasikiliza watu kwamba nani kasema nini na nani kasema nini. Umeshanielewa? Kwa sababu mimi sikutegemea timu kama ya Simba ambayo tumemaliza nayo msimu ile huu tungechanganyikiwa kiasi hiki, tungeenda kuvurugana tena, tunaanza mara unasikia sijui huyu anaondoka, Deborah Fernandez kaondoka, Nouma kaondoka, unaanza chini chini, sijui Mohamed Hussein haja mkataba hajaongeza, Malone Fondo sijui anataka waondoke. Yaani unajiuliza kwamba sasa hii timu tunataka nini? Yaani sisi tunataka kufanyaje? Kwa sababu kama unataka kushindana, mpira huwezi kushindana kwa mwaka mmoja. Umeshanielewa? Ina maana sisi miaka mitatu ambayo tulikuwa tunashindana, tulikuwa na timu mbovu. Msimu huu at least ikawa inaonekana sasa Simba imepata kikosi cha kwanza, ambayo kikosi ambacho kilikuwa kinaweza kushindana na kilionyesha kwamba kinaweza kushindana, kwa sababu tulishindana Confederation, tukacheza mpaka finali, tumeshindana kwenye ligi, tumecheza mechi ya mwisho tumeenda kuamua bingwa, na kwa namna ambavyo wenyewe wanajua kwamba tulitolewa mchezoni nje, yani ilikuwa nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja tulifanya kila kitu. Sasa kinachonisikitisha ni kwamba tumekuja kutuana kwenye reli mwisho kabisa kwamba kila mtu tena Simba ilikuwa mbovu, Simba haijashinda hiki, Simba haijashinda kile. Sio kweli.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba baadhi ya wachezaji ambao wanaondoka ndani ya klabu ya Simba wanaondoka kwa muda ambao sio sahihi, maana ilibidi waendelee kubaki ndani ya klabu ya Simba.
Sio sahihi kabisa, kwa sababu ukiniambia leo unategemea umlete mchezaji aje kucheza mbele ya Mohamed Hussein kirahisi hivyo, ngumu sana. Kumleta mchezaji ambaye takiwa aingie katikati ya Chemaloni Fondo, Chamuna, Hamza sio rahisi. Kumleta mchezaji aingie kirahisi acheze kwa Kamara sio rahisi. Kwa Shomari Kapombe pia sio rahisi. Eneo la kiungo kwa sasa ingekuwa sio rahisi. Ina maana kwamba lazima kwanza wangebaki wale ambao walikuwa tumeenda nao msimu huu, wametuonyesha kitu, tunabaki nao. Unaleta hao ambao unasema wewe kwamba hawa sasa ndo tishio waje kushindania, lakini sasa cha ajabu tunawatoa watu kwenye maeneo hayo hayo ambayo watu wamefanya vizuri, badala ya kuwaongezea ndo unawapunguza, alafu unaleta mtu mwingine, kwa sababu usajili ni kamari na tunakubaliana usajili ni kamari. Umeshanielewa? Upande wa Shabalala tulikuwa tushautibu tayari, kwa maana Mohamed Hussein alikuwepo kwa na Valentino Ouma ambaye alionyesha, umeshanielewa, eneo la kiungo, kwa sababu Fabrice Ngoma shamaliza mkataba aliondoka tayari, tumebaki na mchezaji wa ndani Yusuf Kagoma na tuna Deborah Fernandez. Maana yake itakiwa kuongezeka mtu mmoja tu ambaye angekuja katikati yao aonyeshe ule uwezo sasa zaidi ya Deborah Fernandez. Lakini leo unaenda kumwacha Deborah Fernandez kwa kutuambia utamleta mtu ambaye atakuja kufanya makubwa, hiyo ni riski. Kwa sababu tusipompa, sipokuwa hivyo tutamkumbuka Deborah, kwa sababu tayari Simba ashatufanyia haya mambo na tukawakumbuka wachezaji wetu.
Bwana, nitaje kwanza wachezaji ambao ulitamani wewe waendelee kubaki ndani ya kikosi cha Simba ambao hawa wameondoka lakini kuna makosa yamefanyika. Hebu nitajie list ambayo
Mpaka sasa ni Valentino Ouma na Deborah Fernandez.
hao ibidi wabaki.
Hawa ndio ukweli tulitakiwa wabaki, kwa sababu tunafikiri eneo letu la kiungo tulikuwa tunahitaji wachezaji wa namna hiyo. Umeshanielewa? Ina maana kama ikitokea anakuja mchezaji basi awe anapimwa kutokea hapo, kwa maana angekuja mchezaji mwingine Angekuwa ni mkubwa kuliko Deborah Fernandez, kwamba aonyeshe kiwango kuliko cha Deborah Fernandez. Lakini sasa unamtoa Deborah Fernandez unamleta mtu, kwa maana unasema utatuambia sisi kwa maneno kwamba huyu ni bora kuliko Deborah Fernandez, lakini asipoonyesha sisi tutakuuliza ulimwacha Deborah Fernandez. Haya makosa yashafanyika kwa Moses Phiri, haya tulimwacha Moses kwa namna, yani kwa namna kama hizi. Wakaja wachezaji ambao wakaja kina Omar Jobe, sio kina Koblani, aliondoka Baleke na Moses Phiri. Ashaondoka Chama na Miquissone, akaitwa Patrick Osman Sako na Peter Banda. Umeshanielewa? Tulishakuwa na viungo sisi wakabaji wazuri kama vile Fraga, Tadeo Lwanga, waliondoka wakatuletea kina Victor Kpani, wakatuletea kina Sawadogo eneo la ukabaji. Umeshanielewa? Walishafanya makosa mengi. Sasa tulibahatika sasa kupata wachezaji ambao at least unaona sasa wanaweza kushindana, kwamba anatoka mtu anaingia mtu. Eneo la kiungo ilikuwa kwa mfano Fabrice Ngoma hayupo, unaona kabisa kingia Deborah Fernandez kuna kitu anafanya. Umeshanielewa? Ikitokea kwamba Shabalala yuko sawa mchezoni siku hiyo, anaingia na nilili huyu Valentine Oma anafanya kitu. Unaenda kuwaacha kwa kutuaminisha kwamba unaweza kuleta mtu mwingine zaidi ya hao. Kwa kuleta mtu mwingine zaidi ya hao kwa kutuaminisha kwa maneno. Sasa hivi hizo zama zimeshapita. Tutakuja kugombana bure hapa, tutakuja kuona mashabiki waongeaji, utakuja kuona mashabiki wana maneno, ndio mwisho wa siku watatujibu dharau, watatujibu kejeli kwamba sisi hatutoi hela, hatufanye nini, lakini wanachokifanya sio weledi kwenye mpira. Project ya Simba inatakiwa iwe ya muda mrefu, sio ya muda mfupi.
Wachezaji ambao bwana Cholo ulitamani angalau wapewe mkono wa kwaheri. Yaani hawa kwa dhamira yao kabisa nasema huyu na huyu na yule, basi wangepewa mkono wa kwaheri waondoke ndani ya klabu ya Simba. Lakini kuondoka kwao kwa wakati huu ni makosa makubwa. Hebu niambie wachezaji ambao ulitamani hawa wapewe thank you kwa namna yako, na tajia wachezaji ambao ulitamani listi hiyo yote ibaki ndani ya klabu ya Simba.
Kwangu mimi Simba kwa wachezaji ambao itakiwa waondoke kwa wa kigeni ni wanne tu, ambao ukweli hao hawakuonyesha, yaani wengine hawakuonyesha na wengine mikataba yao imeisha. Kwa mfano mimi kwangu mmoja watu ambao watakiwa kuondoka ni Augustine Okejepha, kwa sababu hakuonyesha kweli eneo la kiungo pale, maana ameshindwa kupenetrate. Wa pili ni Budo Mutale, ni mchezaji wa in and out, yani anaingia anatoka anaingia anatoka, na Simba hataki mchezaji wa namna hiyo. Umeona bwana Fabrice Ngoma kwa sababu mkataba ulikuwa umeisha, alikuwa 50-50, manake kuondoka na kubaki ilikuwa sawa. Kwa ameondoka pia ilikuwa kwangu sio tatizo, na pale juu kwenye mastroka wawili atakiwa pungue mmoja baki mmoja. Kwangu mimi ilikuwa kwangu Mukwala akibaki anaondoka Ateba, ilikuwa inatosha. Manake tungeleta wachezaji wanne sasa ambao wanakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu cha kwanza. Kwa maana kwamba tungemleta eneo la kiungo la mkabaji ameondoka Okejepha, eneo la kiungo wa juu kwa maana box to box midfielder ameondoka Fabrice Ngoma. Tayari eneo la kiungo tulikuwa tuna wachezaji hawa wawili ambao wanacheza. Kiungo wa shambuliaji tulikuwa tunamleta Joshua Mutale ambaye tungemleta mtu ambaye ana uwezo wa kucheza eneo la ushambuliaji, anaweza kusaidiana na Jean Charles Ahoua pale. Umeshanena eneo la striker tunamweka mchezaji mwingine ambaye angeweza kusaidiana na Mukwala. Hii timu ilikuwa imebalance vizuri tu. Umeshanielewa? Kwa maana kwamba ilikuwa tayari timu yetu inatosha. Eneo la center back ilikuwa halina mashaka kwa sababu sisi eneo letu la center back sometimes tunafanya makosa kutokana na eneo letu la viungo. Kuna muda viungo anakuwa sio
Maanake eneo la backline kulikuwa hakuna haja kubwa ya kufanya marekebisho.
alikuwa haina haja sana kwa sababu sisi Chemaloni, Chamu na Hamza walikuwa wanatutosha kabisa. Kwa sababu sasa hivi ukisema unaenda kwenda kunichukulia center back ambao unasema kwamba huyu ni center back kweli, center back kweli kweli kwamba huyu ni hatari, maana yake labda uende ukazivunje timu kubwa. Kwa ukienda timu ndogo ndio hayo nakwambia tuna risk tu yale yale, tunaenda kuchukua wachezaji ambao wana uwezo sawa na kina Chamu, uwezo sawa na kina Maloni, umeshanielewa? Sasa bora ni kumwacha Chamu ambaye tayari ameshaingia na tumeona na kitu, ni bora kumwacha Maloni ambaye tayari ameingia na ana kitu, kuliko kwenda kuanza kuriski. Umeshanielewa? Tushai kumleta beki mmoja alitoka Al Hilal hapa. Yule jina lake mpaka limenitoka, hajacheza sana muda mrefu kipindi cha kina Inonga hapa. Watu wameleta kwa mbwembwe hapa mchezaji na nini anakuja huyu, tukamwacha Joshua Onyango kwa mazingira kama haya. Joshua Onyango akaondoka. Mwisho wa siku jamaa alishindwa kuclick yule. Umeshanielewa? Akashindwa kuclick beki, tukamkumbuka Joshua Onyango, tukaona huyu bora hata Joshua Onyango mzee, lakini alikuwa anafanyaje? Anaweza kukaba. Umeshanielewa? Kwa sababu eneo una muda unaweza sio na mabeki wazuri sana, lakini eneo lako la kiungo likawa liko vizuri. Sisi tushaikuwa na viungo kama Jonas Mkude na James Kotei. Alafu mabeki wetu alishaikuwa Gajuko, Erasto Nyoni na Pascal Wawa. Kuna kipindi hawakuwa mabeki wakubwa hivyo kwamba Afrika inazungumza sana, lakini walikuwa wanaweza kuzuia vizuri sana kwa sababu eneo letu la kiungo lilikuwa limefanyaje? Limeshiba. Sasa tukiongeza pale kwenye eneo letu la kiungo, tukilitengeneza vizuri, eneo letu la ushambuliaji likiwa hatari zaidi kama lilivyokuwa, timu pinzani inakuwa ngumu kuja kuuliza maswali eneo la beki. Lakini wanaanza kuwaacha wachezaji, manake ni yale yale. Mimi hofu yangu ni kwamba wasipo click wachezaji ambao wanakuja Simba msimu ujao tunaenda kulaumiana tena.
Bwana, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema uongozi wa klabu ya Young Africans kwa maana ya Engineer Hersi na Bwana Gharibu, tajiri huyu wa Young Africans, kwamba wao wako vizuri sana kwenye eneo la usajili, na jambo ambalo watu wa Simba wanalaumu Kwenye uongozi wao ni kwamba baadhi ya wachezaji ambao wao Simba walikuwa wanawataka, inasemekana hayo majina tayari yameshatua kwenye meza ya wanajangwani. Kwa maana hapa sasa watu wanapindua meza. Bwana, hili jambo unalizungumziaje?
Cha kwanza niwakumbushe tu viongozi wangu wa Simba, usajili siku zote ni ushindani. Wasije wakategemea kwamba wewe unamtaka mchezaji unaingia sokoni utampata peke yako. Yaani usajili siku zote ni ushindani, na kingine pia wachezaji wao wanavutiwa na timu na projekti zao. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi hapa kwa mfano tunaposema tunaenda sokoni kumtaka labda Musa Balakonte, usitegemee labda Musa Balakonte huyu utamtaka sisi wenyewe. Utasikia Yanga ameingia hapo, unaweza ukaja ukasikia sijui timu nyingine hata Al Hilal Omdurman wameingia hapo, ASEC Mimosas wameingia hapo. Manake mnashindana ili mshindane mawili, mnashindana fedha na mnashindana ushawishi. Umeshanielewa? Kwa maana unaweza hata fedha yako ikawa ndogo lakini timu yako inashawishi. Tunapoendea Simba inakosa ushawishi Afrika kwa sababu hatushindi mataji. Namna afu kingine wachezaji wanavyoondoka, yaani mchezaji anaipambania timu mpaka unaona huyu anaipambania timu, lakini namna anavyoondoka unahisi kabisa kwamba huyu aondoke kwa sababu ya kiwango. Anaondoka kwa sababu kuna watu tu wameamua huyu aondoke. Ndio kina Moses Phiri ameondoka, mtu tu kaamua mtu aondoke. Leo ukiniambia mimi nauma kaondoka kisa kiwango, ukiniambia Deborah Fernandez anaondoka kisa kiwango, umeona tutakuwa tunadanganyana, sio kweli. Sasa unajua Yanga wanachokifanya ni kwamba wanashindana sokoni. Wanashindana sokoni kwa sababu unasikia Simba ameenda hapa naye anakuja. Tunashindana sokoni. Wanatumia fedha na nguvu ya ushawishi kwa sababu timu yao inashinda mataji na wanatumia nguvu ya ushawishi. Lakini na lazima watushinde kwa sababu sisi muundo wetu wa namna ya usajili ni mbaya, mbovu. Yaani sisi muundo wetu namna tunavyosajili wachezaji ni mbovu, rahisi sana kushindwa kuliko kushinda, kwa sababu wao anayesajili ndo anayetoa pesa. Yaani fedha inatoka kwa Alib GSM inaenda kwa Engineer S ambaye huyu ni mfanyakazi wa Young Africa na mfanyakazi wa GSM. Sio rahisi kujipigisha shoti, hawezi kujipigisha shoti yeye mwenyewe. Maana yake akisema anadhulumu anajidhulumu yeye mwenyewe. Akisema anaiba anajibia yeye mwenyewe. Lakini sisi namna muundo ulivyotengenezwa pale Simba kuiongoza klabu na namna tunavyoenda kusajili, unaona kabisa kwamba lazima kuwe na zile ndio au sio. Watu wakae wajadili eti fulani na fulani aje nani, wengi wape.
Maana kuna kasoro kwenye uongozi wa klabu ya Simba maana yake.
Of course, yani sisi namna structure ilivyotengenezwa kwenye kuiongoza Simba ndio inafanya haya yote yanatokea, kwa sababu sisi wachezaji wetu tunachagua.
Bwana, baadhi ya mashabiki wa Simba wanatamani Babla angerejea hivi sasa ndani ya klabu ya Simba. Unafikiri ni suluhisho hilo kwa Babla kuweza kurejea kwenye uongozi wa klabu ya Simba?
Hapana, sio suluhisho. Hata akija Senzo Masingisa sio suluhisho. Hapa hata tungemleta CEO labda wa klabu ya tuseme hata Barcelona au PSG, sio suluhisho. Cha kwanza sisi muundo ule muundo wa uongozi wetu wa uongozi wa klabu ndo tatizo. Siku zote sehemu ambayo inaongozwa na watu wengi, kasumba kama hizi lazima zitokee, kwa sababu hakuna jambo ambalo litaamuliwa na mtu. Kwa sababu kwenye Simba mpaka sasa hivi jue final say hayupo. Yaani kwamba huyu anaweza kusema hili no, hili hapana, kwa sababu yaani hili bwana ndio, hili sio, hayupo. Kwa sababu namna tulivyoitengeneza ni kwamba kila jambo tunalijadili. Hasa jambo ya kujadili siku zote yanaamuliwa na kura. Yaani ile kura bwana wengi wapi bwana, wasi wamesema huyu ndo mzuri au hiki ndo kizuri, basi tukifuata hiki, na maana hata kama kitakuwa kibaya watakifuata hicho. Kwa mfano mimi nikutolee tu mfano. Hivi kweli mtu kweli na akili zako timamu unawezaje kukaa chini ukamwacha Moses Phiri kwenye kiwango kile? Tena dirisha dogo. Yaani unawezaje yani kumwacha kama ungekuwa hela umetoa mwenyewe na wewe ndio unaisimamia hiyo club? Huwezi kumwacha, ungesubiri at least amalize msimu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanafanya tu kwamba bwana huyu hafai kwa sababu hela hatoi yeye, yeye amepewa mamlaka tu ya kusimamia. Ameshampata mchezaji wake sehemu nyingine, yule akiondoka analipwa hela na kuja mtu mwingine, huyo mtu mwingine kutakuwa na kwa watu wanatengeneza fedha kwenye usajili. Hawatengenezi timu. Kwa hiyo muundo wetu sisi mbaya. Ingekuwa labda sisi tuna mwenyekiti wa klabu na katibu wake, alafu tuna mwekezaji. Mwekezaji anaweka fedha kwenye klabu kwa maana anampa tu labda mwenyekiti. Mwenyekiti ndio ajue nani anakuja na msajili nani. Hata ikitokea amekosea, sisi tulikuwa tuna uwezo wa kwenda kuhoji kwamba bwana wewe ndio tatizo, kwa sababu wewe mtajiri amekupa hela ukasajili, umetuletea magarasa. Wewe utufai. Lakini eti tunataka tumsajili Musa Balakonte, watu wanaenda kuita na mezani watu 9 au watu 20 wamekaa wamejadili Musa Balakonte mnamuonaje? Ah, wana Musa Balakonte huyu bwana hela yake nyingi sana huyu bwana, twende tukamchukue Ipalanga si Pangala kule Bravo, yule hela yake ndogo. Simba sio na klabu ya kusajili namna hiyo. Simba sasa hivi inaingia sokoni, tunaweza kwenda kutingisha klabu yoyote Afrika.
Bwana, sambamba na hilo, ikitokea sasa Mapendekezo ya kocha Davis Fadlu yamegonga mwamba kwa maana ya wachezaji ambao walikuwa wanawataka waje ndani ya klabu ya Simba kwenye dirisha hili kubwa la usajili, mambo yamekwenda sivyo ndivyo. Unafikiri Davis Fadlu anaweza akachukua maamuzi magumu ya kukacha na kuondoka ndani ya klabu ya Simba?
Cha kwanza, kama ni kweli majukumu nzima amemwachia yeye Fadlu, maana yake tayari yuko mtegoni, na kwa namna klabu zetu zilivyo ameshajitia mwenyewe mtegoni na yeye ndo mbuzi wa kafara. Hilo moja, na kwa sababu mbuzi wa kafara Simba kwa wawili, yupo mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu na Fadlu. Yaani msimu ujao tayari Murtaza Mangungu na mwenzake Fadlu wako kwenye hatari kubwa sana, tena dirisha dogo. Na wasiwasi kubwa sana David Fadlu kama hatofanya vizuri msimu ujao dirisha dogo hatokuwepo. Kwa sababu tayari hii ya kusema hadharani kwamba tumemwachia mwalimu, sio kwamba amemwachia mwalimu ndo wanavyotaka, sio viongozi ndo wanavyotaka, ila wanataka kwamba watufunike sisi hapa mashabiki kwamba mwalimu ndo kasajili, ili wanavyomnyoa, anaposhindwa wanavyomnyoa watu wasipige kelele kwamba wachezaji hawa aliwaleta yeye mwalimu. Kwa hiyo David Fadlu amejitia kikangoni mwenyewe na ana maisha magumu sana Simba, kwa sababu ana kazi kubwa ya kufanya. Simba wanahitaji jambo moja tu, wanahitaji mataji na timu iperform. Ikishindikana hapo, hata dirisha dogo huenda tusifike naye.
Bwana, shukrani sana, nikutakieni kila laheri wekundu wa Msimbazi Simba kwenye harakati zenu za kupambania kuelekea msimu ujao.
Asante sana mwandishi.